Umefata nini ndani ya familia yangu?
Nimekuja kuteketeza familia ya mabinti wachawi. Na kisasi nao kikubwa sana, kwa sababu waliiteketeza familia yangu, walitutesa sana, walimuua mama yangu, baba yangu pamoja na ndugu zangu wote. Kwa hiyo nimekuja kuwalipizia kisasi changu. Nimeanza na mama yao na nimemaliza. Sasa ni zamu yao wao kuionja damu.
Mabinti wachawi. Eh, eh. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka.
Kuna nini? Wewe, hebu tulia. Kuna nini huyu? Wanamshenyenta ni mtulieni. Shika miguu huko. Mtulieni basi. Shika miguu. Wewe.
Kuna nini?
Kwani kimemkuta nini huyu?
Nini mdogo wangu? Acheni tu, mimi naomba tu mnisaidie. Maana
Jamani, Mungu msaidie jamani.
Hiki kimetembea na mke wa mtu amekiroga. Sijui vikoje hivi. Wamekilisha miguu ya kuku. Kijana tuli.
Shida gani lakini mbona yuko? Ni wiki ya pili jamani.
Kijana.
Dada, kuna nini?
Kwani mmefanyaje huyu?
Wewe.
Jamani, kuna nini hapa?
Wewe acha tu dada yangu. Huyu ni mdogo wangu ana wiki ya pili sasa. Hata sijui kinachomsumbua ni nini.
Sikiliza, usijali, huyu anatibika vizuri tu.
Unaniambiaje anatibika wakati tumepita kila sehemu? Hata kwa waganga wenyewe tukiendaga huwa wanatukimbia.
Lasi, naomba msaidie.
Umefanya nini mdogo wangu?
Amemtibia.
Amu. Amu.
Nimepona.
Umepona. Umepona. Umepona.
Mabinti wachawi.
Nimepona. Nimepona.
Eh, eh. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani.
Unyunyu, Madam Pinky.
Kila siku
Madam Pinky. Nasikia unyunyu. Unyunyu. Madam Pinky huyo. Yaani hapa ni kama wimbo wa taifa, lazima usimame tu. Pinky, unasikia kitu hicho?
Wewe kitoto wewe. Mbona unanukia? Si ulikuwa unanuka wewe? Umeoga perfume au?
Nakwambia leo nimekutana na Zari. Kuna mdada nimekutana naye. Huyo mdada nilipokutana naye tu akaninyoshea mkono hii, nikashangaa ananinyoshea mkono nini huyu? Aliponinyoshea mkono akachomoa kitu, alivyochomoa kitu ila sisemi, sitaki kukwambia. Nimegaili.
Wewe umesema nani amekusaidia?
Mimi aliniambia nisiseme kitu.
Nasikia nikwambie kitoto. Mimi nina shida na huyo mdada, naomba unipeleke.
Mbona kama nishatoa siri tayari? We mdada wa nini?
Hamna bwana, mimi nina shida, najua mimi nina shida zangu kibao tu kitochi. Yaani ukipeleka kwa mdada, mimi nita shida zangu zote zitatatuliwa.
Mimi aliniambia nisiseme na sijakwambia, ila hii siri tuwe wawili tu.
Lakini si unamjua?
Simjui mdada, simjui. Namjua tu rafiki yake, shoga yake waliokuwa naye.
Hii basi nipeleke.
Namjua. Ah, sikia. We nishaona unaanza kunitaka. Ila sawa. Mimi nitakupeleka ila unanitaka. Ni pale juu hivi kwa Ticha Zungu pale nyuma kwenye ile shule.
Basi sawa bwana Kitochi, twende, unaongea sana.
Niachie sasa, so nishike hivyo. Ah. Nitembee.
Unamsikia?
Unanitaka wewe.
Pasta mtumishi, dhambi inafunika moyo wangu wene wapi? Mabinti, mabinti, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi.
Sasa madam, mimi nataka nikajisaidie kwanza hapo, nikakojoe, nikamwage cheche.
Basi fanya haraka Kitochi.
Sawa sawa.
Ha, we Kitochi! Kitochi, mbona nikimbia? We Kitochi wewe? Eh? Wewe una matatizo gani jamani?
Rufa, hatimaye mwisho wa mabinti wachawi umefika. Juzi tu nusu wamuue awamu, ila walitokea mabinti hao wawili na waliweza kumponyesha. Mabinti wenyewe ni wale pale.
Lomonshazi, unataka kuniambia kwamba hao mabinti wanaweza kuniponesha mimi?
Ndio.
Ashura, Ashura, mpenzi wangu, naomba nisaidie. Nimezunguka kwa waganga matabibu kote sijapata msaada. Ashura, naomba nisaidie kipenzi changu. Naomba Ashura nisaidie. Ashura, nisaidie Ashura.
Lasma, naomba msaidie. Kuanzia sasa umeshapona. Nipe mkono.
Lomonshazi, kaka, nimepona. Ashura, nashukuru. Asante sana.
Habari hizi usimpe mtu yoyote.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa
Ehe, Kitochi, bora nimekuona.
bila sababu. Mchungaji anapambana lakini
Ehe, ndo nini siku ile kunikimbia?
Kukukimbia? Wewe hakumuona yule mdada? Yule mdada ni mchawi, amevaa nguo za kitamaduni, kichawi kigagula kile. Yaani kikikugusa tu unanuka.
Basi sawa, sikia, tuachane nayo yote. Mimi nilikuwa nakutafuta kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hapa unavyoniona, mguu kwa kwako juu. Kwa hiyo hapa mguu wako mguu wangu unipeleke sehemu husika.
Sehemu gani tena?
Ah, na usijitoe akili bwana. Sikule kwa mtu ambaye amekusaidia.
Sasa wewe unataka tena nikupeleke kule. Na siku ile mimi nilikuwa sikupeleki, unajua tulikuwa tunaenda kwingine kabisa, ungejua. Sema yule aliniharibia. Ila haina shaka.
Ah, Kitochi bwana.
Mimi nitakupeleka.
Sawa. Kwa hiyo ni huko au huko?
Hivi ile njia sijui ni. Ah, ila tuondoke, tuongozane, wewe nifuate. Kama nipo, yani wewe tukikupotea utajua mwenyewe.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna wabi.
Nifuate.
Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji
Sasa Madam Pinki, yule mdada mwenyewe ndo huyu. Na mdada hatari sana huyu, pamoja na yule mwenzake hatari wachawi hao.
Ashura, eti kweli kuko na rafiki ambaye alimsaidia Kitochi asinuke? Kama yupo naomba unipeleke, maana nina shida kweli yani.
Wewe uliambiwaje?
Kuhusu?
Nakuuliza uliambiwaje? Wewe si uliambiwa usitangaze tangaze ovyo.
Ah. Si huyu Madam Pinki anajifanya ananitaka, ila ameniponza, ila sitaki kunuka tena mdada. Samahani sana.
Mwana mtoto wa kiume mbaya.
Naona
Wewe kitu unaambiwa kaba kaba.
mdomo wangu ushaanza kuniponza sasa, maneno gani yalikuwepo hapo?
Nenda huko. Ukiambiwa usiseme usiseme, wewe na kaba. Mpumbavu wewe. Mbaya tu.
Nisaidie tu Ashura.
Yupo nyumbani, twende. Sawa.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, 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 mabinti wachawi, hey. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, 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 mabinti wachawi. Mani kila siku visanga.
Nimepata taarifa zako, hivyo basi nahitaji msaada wako, maana ndoa yangu ipo kwenye matatizo mazito sana.
Sawa, nitakusaidia, ila wanataka kitu gani kikubwa kwangu ili nikusaidie?
Kitu nachokitaka mimi, nataka kujua sababu ya mume wangu kunifukuza nyumbani. Tena asitamani kuniona mbele ya macho yake, wakati alikuwa ananipenda sana.
Sawa, nitakusaidia. Kesho utamuona huyo mtu ambaye amefanya ndoa yako mpaka imekuwa na utata.
Kivipi?
Kama nilivyokuambia, kesho utamuona huyo mtu ambaye amefanya mpaka ndoa yako imekuwa na utata.
Hivi unajikuta nani? Mipango yangu ninayopanga, mbinu zangu ninazozipanga, wewe unakuja unaniharibia. Akati wewe mwenyewe ni mchawi kama mimi nilivyo mchawi. Lakini nakushangaa wewe unapingana na sisi kabisa. Akati mimi nataka hichi kijiji chote hiki tukiteketeze. Yaani watu wasiwe na amani hapa. Lakini wewe nakushangaa wewe unakuja unanipinga kama unafanya wewe.
Mimi ni mchawi ndio, lakini uchawi wangu si unyanyasi watu hapa mtaani. Umepewa nguvu, umepewa ujasiri, lakini hizo nguvu zako unazozitumia unatumia kuwanyanyasa watu mtaani na kukosa amani.
Hivi unajionaje wewe? Unajiona nani wewe katika kijiji wewe? Kwanza umetokea wapi wewe?
Haijalishi nilipotokea wala nilipokujia, lakini kama nilivyokuambia, ipo siku nitakuja kuiharibu hiyo sura yako kwa kukosesha watu amani na utulivu.
Hivi unajikuta nani huyu? Wewe unajiona nani katika kijiji? Sasa tulia. Mbona nitamkomesha huyu? Labda mama asirudi, ila mama akirudi tu huyu kinamkuta cha kumkuta huyu. Subiri aone.
Dapinki, kwa macho yangu nimemwona Salma kasimama na mumeo pale dukani kwa Yasini pale kwenye kile kikona pale wanapopika chipsi pale, ndo nimewaona wamesimama na mume wako wewe kwa macho yangu.
Salma.
Salma huyo huyo, kuna Salma mwingine?
Salma mdogo wangu mimi.
Huyo huyo. Tena hadi muda naujua, anasimama saa 2:08, wewe nenda pale utawakuta.
Sio kweli. Yaani Salma, uniambie mambo ya kushirikina, kupaa usiku, kuroga, hapo nitakuamini. Lakini masuala ya kutembea na mume wangu, afu isitoshe ni shemeji yake.
Pinki, usilolijua sawa na usiku wa giza.
Mwambie.
Hasa wewe hapo unachokataa nini? Unayoambiwa yote hapo ni ya kweli. Hata mimi nimewashuhudia kwa macho yangu mawili.
Bofa. Hadi wewe.
Wewe chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Mabinti wachawi.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Pia naomba unifanye mimi ndio kila kitu katika maisha yako.
Kuwa na amani. Na yule mwanamke nilikuwa nampenda, lakini haikuwa akili yangu. Yaani nilikuwa tu namvumilia kwa mambo mengi sana ambayo anayafanya. Ni mwanamke ambaye simuelewi kusema ukweli. Ila kuanzia sasa wewe ndo mwanamke wa maisha yangu na wewe ndo mwanamke wa moyo wangu. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa happy muda wowote unaponihitaji. Hata mimi mwenyewe najisikia raha sana leo kukaa na wewe.
Yaani kumbe mimi nagombana na mume wangu sababu ya Salma. Mdogo wangu mwenyewe ndo ananizidi mimi keti. We Salma, nisubiri. Nimekwambia unisubiri.
Unaenda wapi? Hebu tulia basi. Hebu tulia basi.
Niachie. Yaani kumbe mimi naye tunagombana kwa sababu ya yule, si ndio? Sasa sikia nikwambie, mimi sidili na wewe, nadili na yule. Naomba uniachie.
Hebu subiri basi, nisikilize hata kidogo basi. Hebu subiri basi kidogo tu.
Mabinti wachawi. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtaani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi, dhambi inafunika. Moyo wangu uende wapi? Mabinti, mabinti, mabinti wachawi. Yeah. Mabinti wachawi,